Mkuu, mmepoteza mchezo leo. Kwanza pole na matokeo haya.
Asante, tushapoa.
Lakini ni faraja kuwaona hata wanaume lakini pia mashabiki wengi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kusupport soka la wanawake. Una lipi la kuongea hapa?
Kwanza mimi nafurahia kuona kwamba upande wa Yanga, upande wa Simba watu wamejitokeza kwa wingi kuja kuziangalia timu zao, na ukiangalia kwamba wanaume ndio wamekuwa ni wengi zaidi ukilinganisha na wakina mama. Lakini yote kwa yote nasema tu kwamba mashabiki leo wameonyesha nia ya kusupport timu zao, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo soka linazidi kukua na ushindani unazidi kukua. Ushindani wa Yanga na Simba kwa timu za wanaume sasa unahamia kwenye ushindani wa Yanga na Simba kwenye timu za wanawake. Ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni ndio moja ya kukuza mpira.
Mikakati ikoje katika kuongeza sasa chachu lakini kukuza pia kikosi cha Yanga Princess kwa upande wa wanawake? Soka la wanawake lina mashabiki wengi hivi sasa.
Kwanza nimpongeze Mwinyi Zahera na technical bench kwa ujumla wake. Kikosi kinazidi kubadilika siku hadi siku, naamini tutazidi kwenda kufanya vizuri. Lakini ningependa kutoa wito kwa mashabiki wetu, wapenzi na wanachama, tusikate tamaa na matokeo ya leo. Tuzidi kuwapa moyo vijana wetu hawa, naamini watafanya vizuri kwa sababu mwaka huu tumeamua timu ya wanaume, timu ya wanawake tufanye vizuri na tuchukue makombe. Kama unavyoona tumeanza na ngao ya hisani, tumefanya vizuri kwenye FA, tunaendelea vizuri, tumeingia raundi inayofuata. Ligi kuu ya Tanzania bara tunaongoza ligi kuu, na kule kwenye Mapinduzi kama unavyoona tunaingia nusu finali na naamini tutaingia finali. Kwa hiyo naamini kwamba mwaka huu ni Yanga tunafanya vizuri zaidi.
Unaionaje Yanga hii ambayo unaizungumza sasa hivi iko katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi? Kuna uwezekano wa kutetea kombe kwa sababu tumeona changamoto ni kubwa, mmecheza na KMKM, mchezo ulikuwa mgumu, mmetoka suluhu. Changamoto ya Mapinduzi sasa hivi imekuwa kubwa.
Kama unavyoona kwamba vijana wengi ni wapya, karibia robo tatu ya timu ambao wanacheza kule ni wapya. Foreigners amecheza mmoja Makambo, na juzi tumemuingiza mmoja. Ni vijana ambao wameonekana kwamba wana improve, ni vijana wachanga wanaohitaji mpira na wameonyesha skills. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba watafanya vizuri na kombe litakuja. Nafikiri ifikapo kesho tutaanza kutaja mitambo tutalipitisha kombe.
Dirisha la usajili na uhamisho bado lipo wazi, watu wanataka kufahamu usajili Young Africans vipi? Nyinyi mtafanya majaribio kuwaleta wachezaji ama kimya kimya kama mnavyofanya kila siku?
Sisi tunategemea na ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu atakapokuwa anasema anahitaji mchezaji na yeye ndo anampinpoint, tunatekeleza ambayo mwalimu anahitaji.
Wachezaji wa majaribio hakuna sasa hivi.
Kama unavyoona watu walioingia wanacheza. Umeona golikipa ametoka Mtibwa ameingia kwenye first 11 anapata namba. Umeona nani Abundo anacheza. Yule kijana ametoka Biashara anacheza. Kwa hiyo nasema kwamba tunachukua vile vipaji ambavyo mwalimu anavihitaji na mwalimu tumempa nafasi kubwa kuweza kufanya scouting.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia tuna nafasi ya kuzungumza na wana Yanga Kombe la Mapinduzi. Tukazie hapa.
Kuna gari inaniacha.